Na ni muhimu sana wakati tunazungumzia masuala haya muhimu katika kazi ya fasihi, wewe mwenyewe usikilize, kwa sababu wakati utaletewa kwenye mtihani utaambiwa wakati mwingine uyataje na utolee mfano. Muhimu sana wakati unaandika majibu katika kazi ya fasihi ni wewe kutoa mfano. Mfano ndio muhimu kabisa, kwa sababu ule mtahini anataka kujua kama wewe umekisoma kitabu na kukielewa. Kwa hivyo kila hoja yako iwe fupi, usiandike hoja moja sentensi mbili tatu. Hoja moja ni alama moja. Iwapo utakuwa umeletewa swali la insha na umewekewa alama 20, utaandika hoja 20. Ukiambiwa uandike hoja 20 za maudhui fulani, tuseme utamaduni au uwajibikaji au ndoa, hoja zitakuwa zile. Kwa hivyo ni muhimu sana wahusika wajue. Utasema mamake Neema, lazima umtaje Sara. Iwapo kwenye kitabu amtaja Sara useme mamake Neema, utapewa ile alama, kwa sababu inaonekana kuwa hujamudu kile kitabu, hujakisoma ukaelewa. Na ndio maana nikakwambia maudhui ni mambo muhimu yanayozungumziwa katika kazi ya fasihi, yameangaziwa kwa mapana. Nikakwambia tutaangalia baadhi ya maudhui ambayo yameangaziwa katika Bembea ya Maisha. Nikakwambia kuna maudhui kama mapenzi, kuna jinsia, kuna ukosefu wa kuwajibika, kuna malezi, kuna elimu, kuna mabadiliko, dhuluma. Kwa hivyo muhimu wakati utasikia maudhui haya yameangaziwa ni unataja mahali iwapo kuna sehemu ambapo uliona watu wahusika, si watu wahusika wanadhulumu wengine, unataja huyo mhusika. Utaona vile tutakuwa tunataja. Utakuwa unaandika sentensi ndefu vile tumeandika pale, hapana. Utakuwa unaandika sentensi ambayo ni fupi, kisha ina maneno machache sana, kiwezekana maneno 5. Na yao ametaja tayari mhusika ndio uweze kufanya nini? Kuozoa zile alama. Wewe pekua pekua tu, mtihani utakuja, pekua kitabu tu. Kwa hivyo tunaanza na maudhui ya utamaduni. Utamaduni ni zile mila na desturi, itikadi za jamii au mtazamo wa jamii, au tunasema ile mielekeo ya jamii kuhusu masuala fulani. Kuna vile jamii yako inataka. Kwa mfano jamii zetu hazikubali matendo kama lile tendo lilitendeka juzi kwenye bweni ya vijana wavulana. Tendo hilo kwetu ni mwiko, si ndio? Kwa hivyo hizo ni mielekeo ya tamaduni zetu. Kwa hivyo sasa kulingana na Bembea ya Maisha, hata ukiambiwa wakati upi uletewe swali uangalie, angazia jambo hili katika jamii ya kawaida kwa mujibu wa Bembea ya Maisha. Hapana, unajikita tu majibu yako yatoke kwenye bembea nini? Ya maisha, si kwenye jamii ya sasa. Kila kitu sasa majibu, maswali yote yanaletwa kwenye Bembea ya Maisha, unaleta kutoka wapi? Kwenye Bembea ya Maisha. Unaelewa? Kwa hivyo kuna utamaduni. Kwanza tunaona ule utamaduni wa kila jinsia ina majukumu yake. Jinsia ya kike, yani mwanamke anapaswa kufanya nini? Kupika, si ndio? Na mwanaume hapaswi kufanya nini? Kupika. Yeye kazi yake ni kupikiwa na nani? Na mwanamke. Na hata ajui vile sehemu, ajui hata vyombo vya kazi hizo vya kupikia viko wapi, si ndio? Kwa hivyo tusome ukurasa wa kwanza. Fungua ukurasa wa kwanza. Tusome mfano huo. Hapa ni wakati ambapo Yona anashangaa kwa nini hajapikiwa kama anavyokuwa anapikiwa siku zote. Kwa hivyo unaona hapo utamaduni unajionyesha bayana, kwa sababu yeye, nimekwambia majukumu ni bayana kwa kila jinsia. Kwa hivyo tusome ukurasa huu. Yona, Sara, sianze Sara.
Bado ungali pale pale. Nyumba hii haifuki walau moshi hata kama chakula ni taabu kwako.
Yona, mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kuzembe wala raha.
Ndipo tufe njaa?
Akimtazama kwa usoni. Sivyo?
Ndivyo, njaa haileti shibe Sara.
Ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi. Si unaona ni yeye anapika? Kwa hivyo hiyo ndio kazi yake. Pia tunaona mila pia. Sara anasema kwamba wao ndio waliofanya wanaume hivyo. Yaani mila na desturi zimewaumba wanaume jinsi walivyo na wanawake jinsi walivyo. Ni mila na desturi ndivyo zimewaumba, hawawezi kusaidia. Hawezi kusaidia pale jikoni, si ndio? Kwa sababu wanasema hawezi kupiga makasi ya chombo kinapopungukiwa na upepo. Ukurasa 14, fungua tusome. Haya pia ni mambo ya jinsia, utamaduni hasa. Na tusome. Wanaume hawa, wanaume.
Wanaume wetu hawa hawawezi hata kusaidia kupiga makasia chombo kinapopungukiwa upepo.
Vizuri. Kwa hivyo kwa sababu wao wanaume wanajua hiyo ni kazi ya wanawake, hawawezi wakapika. Yaani majukumu mengine hawawezi wakafanya ambayo ni ya wanawake, yale ya pale nyumbani. Pili, kuhusu utamaduni. Tumeona kuwa mtoto wa kwanza ndiye anapaswa kufanya nini? Kurithi. Au mtoto wa kwanza anahitajika kuchukua majukumu ya malezi. Kuchukua majukumu ya malezi. Tusome ukurasa wa pili.
Sina shaka na kauli hiyo ya hekima. Kimya. Lakini huyo mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipia elimu ya chuo kikuu si lelemama. Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Si lakini, pamoja na moyo huo mtu hujikuna ajipatapo.
Kwa hivyo sikia Yona vile anasema si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee urithi mtoto wa kwanza ni wajibu. Hapa si kumrithi mali, hapa ina maana kuwa mtoto wa kwanza ndiye anahitajika kuchukua majukumu ya malezi wakati ambapo mzazi hana hali. Iwapo mzazi hawezi akalea wale watoto wengine, si ndio? Mtoto wa kwanza ndiye anapaswa kuchukua yale majukumu kulingana na mila. Kwa hivyo ndiye anapaswa kuchukua majukumu na kuendelea malezi. Hapa alikuwa na maana kuwa nani anapaswa kuchukua yale majukumu? Neema. Kwa hivyo mila inasema kuwa majukumu yanapaswa kuchukuliwa na mtoto wa kwanza. Hiyo ndio hoja. Haya, nne, tunaambiwa mtoto wa kiume ndiye anachukuliwa kuwa mrithi, si wa kike. Ni ukurasa huo wa nne, yani yule wa kwanza ndiye anapaswa kurithi, ukurasa huo wa pili. Na pia tusome ukurasa huo, tuendelee na kusoma hapo. Oh. Fimbo anarithi, tuendelee.
Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake, ndoa ina majukumu yake.
Hata hapo ni hapo hapo tu ndipo nilikwambia si wa kike. Yaani fimbo hapa ina maana si majukumu. Si amesema majukumu. Sasa hapa pia urithi unapaswa kuchukuliwa na mtoto wa nini? Wa kiume. Huo ndio utamaduni. Unaelewa? Fungua ukurasa 60. Nani wanasema kwa Kiingereza? Unafikiria sijui Kiingereza ama nini? Tusome hapo kwa Luka, tuanze tu hapo juu.
Dunia inaenda ikibadilika, usipobadilika nayo utaachwa nyuma ushindwe kuwahi.
Anakunywa na kuiweka bilauri yake chini. Kuna nini cha kuwahi? Tabia za mjini, heri hapa kijijini.
Katika umaskini wetu huu,
Beni, unazungumzaje wewe bwana? Au tayari ulishapitia mahali ukapiga pegi mbili tatu kabla ya kuja hapa?
Kawaida silewi, hata nikinywa nanyi mtalewa nyote mniache bado mzima kabisa.
Sikiliza basi, zamani mila zetu hazikuruhusu watoto wa kike kwenda skuli au kurithi kitu. Sasa wanakwenda na kurithi. Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea mifuko ya wanaume zao. Sasa hali ni tofauti. Tamaduni, mila na desturi zetu zinazidi kuyakubali mabadiliko. Dhamani ya mtoto wa kike imepanda na nafasi yake kupanuka, na kuyapuuza haya yote ni kazi bure. Kwa hivyo hapa tunasema kuwa mtoto wa kike haruhusiwi kurithi nini? Mali, kwa mujibu wa Yona na Luka. Si ni sawa? Haya, ukurasa huo huo wa 60, mtoto wa kike hakuruhusiwa kupata elimu ya shuleni. Hakuruhusiwa kupata elimu ya shuleni. Pia hiyo ni mila. Tuendelee na kusoma hapo tulikuwa tunasoma watoto.
Watoto gani wa kike? Hawa wa Yona, hebu wataje wengine.
Si neno ni hao tu, lakini si waiona tofauti. Watoto wetu wa kiume hawawezi kulinganishwa nao hata kidogo.
Amelewa kiasi. Wala watoto wa kike na wa kiume hawalinganishiki.
Kwa Yona, sikiliza Yona, watoto hao wanalinganishika sana. Kumbuka awali sisi tulidhani mtoto wa kike si kitu. Tulijua kisha kukua ataolewa akuache. Unakumbuka tulivyokushinikiza kuwa mke mwingine upate mtoto wa kiume?
Ninakumbuka.
Kwa hivyo skuli ilikuwa hapa. Unaona Yona wa pili kutoka juu. Unaona Yona wa pili? Si Yona, Luka, Luka wa pili. Luka wa pili unaona pale. Sikiliza basi. Zamani mila zetu hazikuruhusu watoto wa kike kwenda skuli. Si unaona? Kwa hivyo hoja hapo ni watoto wa kike kupata nini? Elimu. Pia ukurasa 52 walipobalehe waliozwa tu. Hawakuruhusiwa 52, hawakuruhusiwa kuendelea na elimu hata walipobalehe tu waliozwa. Kwa hivyo tuanze hapo juu. Tabia gani hiyo nawe unaishi kivulana? Azna,
Mimi ni tomboy mama.
tomboy ni nini?
Kwa bahati mbaya hukwenda mbali kimasomo, kwa hivyo huwezi kujua.
Si kwenda mbali vipi? Siku zetu msichana akishakubalee basi ilikuwa hana amani. Shinikizo moja kwa moja mpaka aozwe. Kimya. Sikusoma kwa kuwa siku ya mudu masomo, sikupata wa kunishika mkono na kunipa chode chode ya shule.
Ungekataa.
Ukatae uende wapi?
Na tomboy tunakataa tu.
Anamtazama. Sasa hiyo tomboy yako ndio nini?
Anacheka kwa muda. Msichana anayeishi na kutenda mambo kama mvulana.
Anamtazama kwa muda. Kazi ipo mwanangu.
Ni wakati wetu.
Mwajidanganya tu, ujana ni moshi, utaona huo unakwenda na wakati.
Akitabasamu. Ninaona umeanza tena.
Si unaona sasa alikuwa anamueleza kuwa ulipobalehe tu uliozwa, si ndio? Kwa hivyo yeye anasema Sara aliachia elimu darasa la ngapi? La saba. Kwa hivyo wasichana hawakuruhusiwa kuendelea pia na nini? Na elimu, si ndio? Unaweza kusema hawakuruhusiwa, hawakuenda shule na pia wengine hawakuruhusiwa kuendelea na nini? Elimu. Walipobalehe tu darasa la saba. Kule kubalehe ni wakati mwanamke anakomaa, si ndio? Msichana mdogo anakomaa, anavunja ungo. Haya, tuendelee. Pia unapata kuwa msichana anatarajiwa kuolewa. Ukurasa 66. Msichana inategemewa aolewe, ukurasa 66. Ndio maana mamake anamwambia alikubali tu mateso ya mamake ndio kina Neema waweze kufanya nini? Kuolewa. Kwa sababu utamaduni unamtaka msichana aolewe. Tusome kutoka pale, ona sasa.
Ona sasa, tangu tulipoingia majira ya saa 12 bado baba
Hayo, usimwingilie sana baba yako. Mimi nilipoona kuku na mbuzi wamefungiwa mapema na ng'ombe wapo zizini, nilijua baba yako amekwenda kwa wazee wenzake. Ni desturi ya kila mwanamume hapa. Fadhali baba yako anajaribu kusaidia hapa na pale.
Anasaidia.
Mgala muue na haki yake umpe. Kuna wakati baba yako huingia jikoni akapika. Yeye ndiye ajuaye mikutano ya vyama vyetu itakuwa lini, ndiye anayehudhuria vikao vyote. Si kwamba hafanyi kitu. Kimya. Baba yako hufanya inapobidi au anapojisikia.
Lakini haifai hivyo.
Inafaaje?
Kushirikiana na kusaidiana katika kila hali.
Huo ni uzungu simama. Labda umesahau. Hapa kijijini kanuni yake ni tofauti. Hata ukifanya sasa itasaidia. Watu watapata sababu ya kumcheka. Watasema ninamkalia baba yenu.
Si waseme tu.
Halafu mngeolewa wapi? Binti za mama aliyemtilia mumewe mguu wa kausha. Ningefanya hivyo mngezeekea hapa.
Kwa hivyo uliyafanya hayo yote kwa ajili yetu?
Hata bila nyinyi ningefanya tu. Utamaduni wetu ungali una nguvu mwanangu, huwezi kushindana na mwanamume.
Huwezi. Wanawake wangapi ni wajuao hodari kuliko wanaume katika kazi zao? Wengi tu.
Si unaona msichana anatarajiwa kuolewa? Haya, vizuri sana. Pia ndoa inastahili kuandamana na kizazi. Yaani lazima ukifunga ndoa lazima uanze kufanya nini? Kupata watoto. Si ndio ndoa hii ipate watoto? Ndio maana wakati ambapo Sara anakosa kupata watoto baada ya kuolewa wanaitwa tasa au wagumba wakiwa na mumewe, si ndio? Hao ni mambo ya utamaduni. Ukurasa wa 6 hadi wa 7 tusome
Yona naye anaingilia wapi?
kwa sauti ya chini. Njia kweli sawa ya moyo wa mwanadamu imejaa giza. Wanavyosema njia haimuungulii msafiri.
Mama, siku zote maisha sawa na safari ni fumbo.
Ninakwambia mwanangu, Sara alitiwa sana vinywani mwa watu. Alitafunwa kama chingamu, lakini naye hakuwa chingamu ya kuisha sukari. Inasikitisha tu kwamba sasa maradhi hayaishi kumwandama, yamemgeuza ngoma.
Nilimuona akitoka kliniki, mnyonge kweli, japo bado mwanamke jasiri.
Maisha ya hapa kijijini yalimsukasuka mpaka akakakamaa. Hata huo upepo wa ugonjwa hauwezi moyo wake, hili ndogo sana.
Ana nini naye na amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri, wote wamehitimu vizuri na kuleta faraja.
Walishasema baada ya dhiki faraja, faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa dago,
Kwa hivyo ameyapitia mengi.
tena mazito.
Pamoja na tabasamu zake, ninajua amepitia mitihani kama familia yoyote ile, ila kila nikikutana naye uso wake umejaa tabasamu, hata hivi akiwa mgonjwa.
Huyo ndiye Sara, mmoja katika watu waungwana dunia hii.
Sikujua alikuwa na lolote kubwa lililomkaa moyoni.
Mwanangu, nikwambie nini? Sara ameitwa tasa. Wakati mwingine yeye na mumewe wameitwa wagumba. Japo shoka la ugumba limemwangukia yeye zaidi kuliko mwenzio.
Lakini mama, si wana watoto? Au ndio unasema watoto hawa si wao?
Damu yao hiyo, lakini wameiona baada ya hodari wa kusema kuwabandika hili na lile.
Vipi hivyo?
Yaani yamesemwa mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika. Anaketi. Asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa Kuiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara na hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Afrika, ikawa kuna waliolijua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema, wakalaumiwa na kusutwa, watu wakanong'ona na kusema faragani. Haikuwa rahisi kwao. Lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake aliouona bora. Vilaika vyao hivyo vikaja kujaliwa kuwa watu wazima, na kama kuvifidia vikapewa fikra pevu na bogo za sumaku.
Ambaye muda huu wote ameshika tama. Kweli mwanadamu hulitaka lake
Ndiyo maana ni mwana, yaani mtoto, hana la kumshibisha wala kumtuliza. Ni kama msafiri katika jangwa.
Ala, kama mtoto vile.
Mwanangu, binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe. Atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini lake atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndiyo hulka yake hiyo, mwana wa Adamu.
Kwa hivyo walisema sana.
Kwa hivyo nakwambia ndoa lazima iandamane na nini? Na kizazi, si ndio? Aya 9 ni mtoto wa kiume udhaminiwa sana. Mtoto wa kiume udhaminiwa sana kuliko yule wa kike. Ukurasa wa 9 hadi wa 10. Fungua hapo tusome 9 hadi 10.
Hofu ya kushindwa.
Hofu ya kuonekana dhalili
Dunia hii sasa tunaishi katika hofu. Tuna hofu hata tusichokifahamu.
ni kama kwamba iliyomfunga ng'ombe
Anatabasamu. Naam, tunakwenda tu. Tumekuwa watumwa wa fikra za wengine. Fikra hizo zinatuvuta na kutuburuta bila kufahamu hasa nini bora tufanye. Imekuwa mfano wa kitu na kivuli chake. Sisi kivuli, tumeshindwa kuwa kitu chenyewe.
au mwanga uletao kivuli.
Anacheka. Hapo kwa mwanga ni mbali sana, hata tunalemewa kuwa kivuli.
Hayo yote mama uliyatoa wapi?
Dunia mwanangu imetufunza sisi wazee wenu. Si kama sasa vinategemewa vitabu tu. Eti kama vitabu hivyo havijasema jambo kizazi chenu hakilijui. Kimya.
Anamkumbusha, ulikuwa unasema kero za watu hazikuishia pale.
Nilikuwa nimesahau. Naam, hazikwisha kamwe. Watu walimtia Yona maneno kuwa lazima awe na mrithi. Walimtaka aoe mke atakayemzalia watoto wa kiume kwa kuwa, kwa maneno yao, Sara alikuwa ameshindwa.
Kweli?
Sijui imekuwaje, lakini haikupata kutokea hivyo licha ya minong'ono yote iliyokuwepo. Ila unyanyapaa ulimfanya Yona kuupokea ulevi kwa mikono miwili.
Nao ukampokea.
Ninakwambia kwa mikono yote miwili. Wewe umekuwa ukampata Yona kipenzi cha maji. Hakuwa hivyo.
Ala!
Alisukumwa huko na wimbi la maneno ya watu. Wengine wakamsukuma kutafuta mtoto huko nje kwa kila hali mradi awe wa kiume, amrithi yeye, eti jina lake lisipotee, utani wa ukoo wake usizime.
Lakini hawa binti zake sasa wanatushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiye mgonjwa maskini, sijui ningeshika mti gani. Ungeniponyoka kama maji kwenye viganja. Ningekosa ufundi wa kuziba mianya.
Leo huo ulikuwa wakati huo mwanangu. Wewe unaiona rangi, tena rangi ya mwisho wa kinachoelea, kabla kielee kimepigwa shoka, kimeonja misumeno aina aina, Kupapaswa na mikwaruzo ya msasa.
Anashusha pumzi nzito. I see.
Hao wametoka mbali. Upo wakati hakuna aliyeamini wangeishi pamoja. Pamoja na ulevi wake, Yona alianza kumpiga Sara, tena kipigo cha mbwa, hasa alipokuwa amelewa. Mara kadhaa alimwagia maji baridi kumrejeshea fahamu.
Kwa nini kichapo chote hicho?
Eti hakumzalia mtoto wa kiume. Anapangusa machozi. Lakini Mungu ni mkubwa, amejibu jinsi hii.
Jibu mwafaka kwa ulimwengu wote kuona.
Wanasema Mungu hamtupi mja wake. Kweli iliyoje!
Haya, waama Mungu si Athumani. Sasa unaona hapo mtoto wa kiume anadhaminiwa kuliko yule wa kike, si ndio? Ndio maana alikuwa anaambiwa hajajifungua mtoto wa nini? Wa kiume. Pia hapo hapo tumeona kuwa mwanaume ndiye anaendeleza ukoo. Si umeona pale juu? Tumesoma pale kwa Dina, si ni wewe umesoma, alisukumwa, soma tena.
Alisukumwa huku na wimbi la maneno ya watu. Wengine wakamsukuma kutafuta mtoto huko nje kwa kila hali mradi awe wa kiume, amrithi yeye, eti jina lake lisipotee, utambi wa ukoo wake usizime.
Si umeona hapo? Mtoto wa kiume ndiye anaendeleza nini? Ukoo. Haya, pia tumeona kuwa mwanamke ndiye kizazi. Yaani hapa ukurasa wa 6. Yaani mwanamke ndiye ametengewa kupata kizazi. Familia inapochelewa kupata mtoto, mwanamke ndiye analaumiwa nini? Zaidi. Si tulikuwa tumesoma hapo? Tumesema Dina anasema kwamba shoka la ugumba lilimwangukia Sara nini? Zaidi ya Yona, si ndio? Kwa hivyo ni yeye analaumiwa kuwa hawakuwa wamepata nini? Watoto. Ni yeye analaumiwa zaidi kuliko nani? Yona. Si ni sawa? Haya, kwa hivyo tutarudi tuendelee.